Jana nilipitia pale Kangundo Road nikielekea na huko chini, nikasikia harufu ya nyama choma. Ushaisikia kakachoma kananukiaga vizuri mpaka you are like, hapa lazima niingie. So sikunyamaza, mi nikapenya kando, nikachungulia, nikashindwa hii harufu inatoka wapi na sioni butchery hapa. Ikabidi nisoge kidogo, nikapata harufu inatoka kwa kanisa. Nikashindwa, ai, ni kanisa gani hii inachoma nyama? Si nikachungulia, kuchungulia, kumbe ni ile kanisa ya Kanyari. My friend, hata pesa nilikuwa nayo ili ya kukula lunch nikanunua credo. Nikasema mimi lazima niingie kwa Kanyari juu anachoma nyama, na nikaingia. Ndugu yangu, nakwambia kuingia, kumbe nyama yenye inachoma ni ya pasta peke yake. Kanyari ni yeye alikuwa anachomewa nyama peke yake, my friend. Hey, nakwambia pasta amekula nyama tukimwangalia, ndugu yangu. Yeah? So wewe Kanyari ukikasirika ugoganishe masimu hadi venye uligoganisha last time.
Peleka mbinguni. Kanyari, vuta hii, vuta hii. Now today, I want us to begin from there. Wajua tulizungumzia the four women.
What are you talking?
Juu ulinikasirikia, nataka ugoganishe simu lakini ulinikosea. Mimi nikakula pesa yangu ya fare, nikakula pesa yenye nilikuwa napanga kununua lunch nikaikula. Lakini wewe Kanyari, yeah? Mimi nakuja na shida huku nikitupatupa miao hapo, utaona. So huwezi niambia ati unakaa service mzima, mnahubiri, nyama zinakuliwa pale na pasta, na kuna time hadi alikula githeri hapo. Mimi hamutanisumbua tena. No wonder hiyo kanisa hadi nilijaribu kusikiza neno ikakataa kuingia. Choma iko pale, mimi nategea choma, kumbe Kanyari amedishi yote. Acha tu niangalie magari hapa. Afadhali nikae na hii sadaka yangu sasa ninunue hizi magari. Anyway, my name is Charles Thuiya. Tuonane.